Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti na mimi kwa kupata nafasi ya kuchangia katika wizara. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda nitaenda moja kwa moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, watoto ni mbegu. Yaani kama ambavyo mkulima anakuwa na mahindi yake ndani, anavuna mwaka huu, anatunza kwa ajili ya mbegu za mwaka ujao, watoto ni mbegu. Na ndiyo maana kuna mataifa sasa hivi yanalipa fedha nyingi sana kwa watu wake kuhakikisha kwamba wanapata na kutunza watoto wao, kwa sababu wanatambua umuhimu wa watoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mataifa kama Taiwan, kuna mataifa kama Japan, kuna mataifa kama China, kuna mataifa kama Ujerumani yanatumia bajeti kubwa sana kuhakikisha kwamba yanawekeza kwenye upatikanaji na ulezi wa watoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mambo yanaendelea kwenye nchi yetu leo ambayo kimsingi yanatishia sana ubora wa mbegu tunazopanda leo kwa watoto wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii haiwezekani kupita kwenye mitandao ya kijamii bila kupata kesi zianziazo 3 mpaka 5 za ubakaji na ulawiti wa watoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunavyozungumza sasa hivi, nashukuru mbunge wetu wa Songwe Mheshimiwa Neema Mwandabila amezungumza. Kuna takwimu imetolewa na mkuu wetu wa mkoa wa Songwe kwamba watoto 194 walio chini ya umri wa miaka 18 shule ya primary na sekondari wamepata ujauzito ndani ya mwezi mmoja kwenye wilaya ya Momba. Lakini kwenye wilaya ya Ileje watoto 170 wamepata ujauzito ndani ya miezi mitatu tu, wote chini ya umri wa miaka 18. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, takwimu za serikali na wizara zinaonyesha kwa mwaka 2022 watoto 1586 wamelawitiwa kwenye nchi hii, watoto 6827 wamebakwa kwenye nchi hii. Na hata tunavyozungumza sasa, japo takwimu za mwaka 2023 hazijapatikana, lakini zinaonekana kuna ongezeko la zaidi ya asilimia 20 ya idadi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapanda mbegu gani kwenye taifa hili? Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, hospitali ya wilaya imetoa takwimu kati ya mwezi Oktoba 2023 mpaka mwezi Disemba 2023 imezalisha watoto 394 ndani ya miezi mitatu walio na umri chini ya miaka 18. Mheshimiwa Mwenyekiti, wazazi katika wilaya hiyo wamekiri wamewaingiza watoto wao kwenye mpango wa kutumia contraceptives na hizi njia za uzazi wa mpango kwa sababu hawajui wafanye nini. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakwenda wapi? Watoto wetu wa kike tunawapeleka wapi kama tunaanza mapema mambo kama haya? Lakini wamekiri kwamba maduka yetu ya madawa yanashiriki kuuza vitu hivyo kwa watoto wetu walio na umri chini ya miaka 18. Wizara imesema nini juu ya haya? Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi tunajua kwamba wengi wanaofanya matendo haya kuanzia ubakaji, ulawiti na unyanyasaji wa kingono wa watoto wengi ni wanafamilia. Wizara imetoa takwimu hizo, na maana hivyo ni kwamba mengi yanakuwa ni siri. Kwa hiyo hata takwimu tunazozipata ni zaidi ya asilimia 50, kwa maana ya chini hatupati takwimu za usahihi kwa sababu yanafanyika kwa usiri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna hatua za haraka zinahitaji kuchukuliwa kwa sababu sasa hivi tunavyoenda hivi kwa miaka 30 ijayo, takwimu itakayokuwa uniform kati yetu sisi wote vijana wa kipindi hicho itakuwa ni kwamba wote wamewahi kubakwa na kulawitiwa. Hatuwezi tukatengeneza taifa la namna hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lazima tuchukue hatua. Nina ushauri. Ushauri wangu wa kwanza, tufanye mabadiliko ya sheria. Tufanye mabadiliko ya sheria za adhabu. Mimi ni mwanasheria. Najua kuna wengi watakuja na ishu ya haki, lakini mimi ni mwanasheria ninaelewa, lakini lazima tuingie vitani. Tuko vitani Mheshimiwa Mwenyekiti, na kwenye vita sisi wananchi lazima tuamue tunapiganaje vita hiyo kwa maslahi makubwa ya taifa hili. Mfalme Louis wa 16 kati ya speech zake ambazo ni famous sana aliwahi kusema, mimi ni nchi na nchi ni mimi. Katiba yetu maneno yake ya kwanza yanasema we the people, sisi wa Tanzania, kwa maana ya kwamba namna ambavyo tutaipeleka nchi yetu ni maamuzi yetu sisi wa Tanzania. Leo hii wote ninajua hatufurahishwi na mambo haya. Tutunge sheria, tufute dhamana za watu wanaoshtakiwa na mambo haya. Hiyo ni la kwanza, lakini la pili tuongeze adhabu. Lazima tufanyie mapitio ya adhabu tulizoweka kwa sababu it's clear kwamba hazifanyi kazi. Kama tumeweka adhabu ya miaka 30 na bado watu wanafanya kama vile hakuna uangalizi, lazima tuangalie namna bora ya kwenda na hivi vitu. Lakini pia tuweke adhabu kali kwa wale wazazi ambao watabainika kuficha mambo haya, kwa sababu kuna wazazi ambao wanaripoti na baadaye wanakuja tena kusema kwamba hicho kitu hakipo, maanake kuna vikao vya nyuma vimefanyika. Lazima tuweke adhabu ili nao wawe wanapata adhabu za kuficha matendo haya. Na si hivyo tu Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tuweke utaratibu wa hizi kesi kuchukua muda mfupi. Haiwezekani Kitendo kimefanyika, daktari amethibitisha kwamba kuna kitendo kimefanyika na aliyefanya anafahamika. Tunakaa miezi 6 au mwaka na hii kesi ili iweje? Hii ni shida, tunaleta shida ya kisaikolojia kwa yule mtoto. Lazima tuweke muda mfupi wa kesi hizi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ushauri wangu, ninaomba tuweke database ya wazi ili wale wanaoonekana kufanya vitu hivi wawekwe kwa uwazi, picha zao, taarifa zao wanapatikana, iwe wazi. Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye mkoa wa Kilimanjaro kuna mtu ambaye alikuwa amekwisha kamatwa kwa kesi ya kulawiti, wakati akiwa nje kwa dhamana akalawiti watoto wengine 18. Haitakiwi Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ipo ichukue hatua.
Asante sana.
Lazima taarifa za hao watu ziwe wazi, tuwekeze kwenye familia, tubadilishe sheria za utumishi wa umma ili familia ziwekwe pamoja.
Asante sana.
Kama baba ameajiriwa Mwanza, mama ameajiriwa Rukwa, warudishwe sehemu moja ili waweze kulea watoto wao, tuondokane na janga hili la kitaifa.
Asante sana Mheshimiwa Ng'wasi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja.
Asante.